Lakini nikiomba hawa wajitambulishe hawa tu, kasoro huyu mzee hapa, mimi namheshimu sana. Huyu atajitambulisha. Amen. Huyu mzee atajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Je, tulialika viongozi wetu wa serikali, tunao hapa? Mwakilishi wa serikali ya mtaa yetu? Hebu mpe mama maiki pale, huyo mtumishi wa Mungu. Ongeza makofi kwa ajili yake.
Asanteni sana jamani.
Ndiyo.
Kwa majina naitwa Zena Hassani, ni mwakilishi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya hapa Msakuzi Kusini. Nimemwakilisha mwenyekiti wangu kwa machache niliyoyakuta hapa, nitaweza kuyasema na kuyapokea na kumpelekea mwenyekiti wangu ayafanyia kazi.
Ndiyo. Asante sana. Ongeza makofi. Anayefuata mzee hapo. Maiki bado natembea huko.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Chacha, nimeambatana na mtumishi hapa wa serikali.
Amen. Ongeza makofi.
Amen.
Chacha ataogopa kusema nafasi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kweli kuna uhai.
Amen.
Asante. Mimi kwa majina na majina ya aina mbili. Na majina ya kwanza nilikotoka kwetu kwa baba yangu na mama yangu. Alafu nina majina ya pili baada ya kutoka kwa baba yangu na mama yangu.
Ndio. Amen.
Sasa majina ya huko kwa baba yangu na mama yangu ninaitwa Sara John Simama.
Uh-huh.
Lakini majina ya baada ya kutoka kwa baba yangu na mama yangu nilikokwenda kwenye mji mwingine kuolewa ninaitwa Sara Nevashai Magaba.
Amen.
Watu wana majina.
Kwa hiyo hayo yote ni majina yangu.
Amen.
Lakini kwa sasa ambalo naendelea nalo ni la Sara la nyumbani kanisani, ukinitaka kunipata naitwa Sara Nevashai Magaba. Kwa hiyo naitwa Mama Magaba. Lakini ukija kazini sasa, kwa sababu niliolewa nikiwa nyumbani, utanipata kwa jina la Sara John Simama. Lakini baadhi wanajua kwamba ukisikia Sara John Simama ndio Sara Magaba, Mama
Magaba.
Amen.
Magaba.
Yes.
Asante, hawa ni marafiki zangu.
Ongeza makofi kwa ajili ya rafiki yetu huyu.
Amen.
Huyu ni rafiki yetu wa karibu.
Na mama mchungaji nafanya naye kazi sehemu moja.
Amen.
Ongeza makofi.
Amen.
Amina, asante nashukuru.
Amen.
Tusaidie picha kuzungusha maiki pale, ianzie pale nyuma kwa wale wazee pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sio mgeni, ni mwenyeji.
Amen. Amina.
Nasali mahali hapa.
Amen.
Nashukuru, nawapenda.
Amen. Nasikia.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Xavier Ponera, ni moja ya marafiki wa mchungaji hapa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayo furaha, umeshiba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumepata vyakula viwili, cha kiroho na cha kimwili.
Amina. Amen.
Naamini kabisa kuna jambo linaenda kutokea.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sijaitwa kuhubiri, nimeitwa kuwasalimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Apostle Mtasingwa Kiarusi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nimeshika maiki kila mtu asikie. Iko hivi, mtumishi ni rafiki yangu sana. Tunauona wito wake na jinsi anavyoendelea.
Amen.
Nilikuwa nasoma fomu ya utambulisho wa huduma kwetu sisi ambao ni wageni, najua wenyeji mnaelewa. Nikaona kuna mambo ya ujenzi ujenzi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati Mungu anamuita Nuhu kujenga safina, uliwahi kujiuliza swali? Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Wakati Mungu amemuita Nuhu kujenga safina, sidhani kama kulikuwa kuna mikopo, sina uhakika, na sijui kama Nuhu alikuwa na akaunti ya benki iliyokuwa na fedha. Lakini Mungu alipomwambia Nuhu ukajenge safina, tunaambiwa safina ni kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hiyo safina ilikuwa ni kubwa sana. Yaani iliingia vitu vyote vilivyokuwepo wakati ule kama Mungu alivyopenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hatuoni Nuhu anakwenda kukopa pesa.
Michango, hatuoni vitu vingine kwa sababu ya fedha. Ni nini namaanisha? Mungu akikuita, anapokuita Mungu katika kusudi lake, anajua ni namna gani atawezesha kuifanya ile kazi yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Nuhu alifanya kazi akaijenga safina.
Amen.
Ninachomaanisha iko hivi, haimaanishi kwamba Mungu hajaandaa watu watakao support ile kazi. Wapo wameandaliwa. Ila wewe uliyeambiwa fanya lile jukumu, unaweza usijue ni wapi, ni watu gani wameandaliwa waje kufanya hilo kazi. Mtumishi ametuambia aliinuliwa mtu kutoka mbali asiyejua kama angekuja, lakini yamkini kuna watu walikuwa wanawategemea wangeweza kufanya hilo zoezi. Haleluya.
Amen.
Hawakufanya. Lakini sasa tunaposema hapa, inawezekana ni siri ya Mungu pia amekuandaa wewe kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Nuhu kaishasimamishwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nuhu kaishasimamishwa kujenga nini? Safina. Kwa hiyo nafikiri ukae vizuri kuisikia sauti ya Mungu, kuisapoti kazi ya Nuhu, kusongesha kazi ya Mungu mbele.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo katika ulimwengu wa roho Mungu alikwisha kuiandaa ya kwamba itakuwa hivi.
Amen.
Kipekee ni mshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba wa madhabahu hii, Apostle Castory na mke wake na viongozi wengine.
Amen. Amen.
Zaidi ya yote, naitwa Michael Wanzagi, ni askofu wa kanisa la Calvary Salvation Tanzania. Rafiki wa wachungaji wengi Makabe hii.
Amen.
Akiwemo Castory.
Amen.
Na warafiki zangu wengine hawa.
Amen.
Nilikuwa na mambo mengi kidogo leo, nilidhani nisingefika kabisa, lakini namshukuru Mungu nilimwambia ni haraka, lakini nimefanikiwa angalau kuja.
Amen.
Kwa nimetoka mjini mara moja nikakuja.
Amen.
Kazi ya Mungu ni haiendaki kama uyoga. Kazi ya Mungu iliyo njema haiendi kama uyoga. Wale wa enzi zetu, enzi za mwalimu nafahamu. Wao kizazi cha sasa hivi hakijui uyoga ni nini.
Hawajawahi.
Unaota kwenye majani kama kule. Siku hizi kuna uyoga wa kuoteshwa na kitaalamu.
Wataalamu
Sisi tulikula ule wa kuoteshwa kwenye majani.
wa pori.
Amen. Amen.
Unatumwa kwenda kuchukua kuni polini.